Ngoma inaanza, kuna huyu binti mmoja anateseka alafu anadharaulika kinyama. Huyu binti akawa anapigwa tu. Jina lake anaitwa Ada, na huyu binti Ada ana mdogo wake wa kike, jina lake anaitwa Awele. Yaani dada Ada pamoja na mdogo wake Awele, huwezi kuamini wenyewe ni mtu na dada, lakini huwezi kuamini mama yao basi ana tamaa ya pesa kinoma. Yaani mama yao ana tamaa ya pesa kama nini. Huwezi kuamini mama yao akana kuja kumuuza huyu mdogo mtu Awele ili mama akamate pesa. Basi mama yeye akawa amekuja kumuuza Awele kwenye moja kati ya bonge moja la mjengo wa kitajiri ili huyu binti Awele aje kuzalishwa mtoto. Lakini binti Awele baada ya kuletwa hapa ndani, huwezi kuamini binti Awele akawa anateseka kinoma, na binti Awele anavyofanyiwa ukatili hapa ndani, akawa anakuja kujikuta anakutana na huyu binti mwingine anaitwa Suria. Sasa unaambiwa kati ya Awele pamoja na Suria wakawa wanajikuta wanapitia bonge moja la mateso hapa ndani, yani wananyanyaswa hadi sio poa. Lakini mara ghafla huwezi kuamini wanakuja kujikuta wanapata bonge moja la bahati hapa kwenye mjengo wa kitajiri. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza pana huyu mama, huwezi kuamini mama kana mgombeza kinoma binti yake. Ile mama anamfokea tu, unaambiwa mtoto wake na huyu mama, huyu binti jina lake anaitwa Ada. Yaani unaambiwa mama yake na Ada ile analalamika tu kwamba mama anasema kamsomesha huyu binti, halafu binti Ada mpaka sasa hivi ile amekaa hapa nyumbani. Yaani huwezi kuamini binti hana kazi. Huwezi kuamini mama akaa anasema halafu umekataa bonge moja la ofa kwa tajiri. Yule tajiri alisema nataka akupe ofa ya naira milioni 50, wewe unakataa. Lakini huwezi kuamini binti Ada akaa anashangaa tu. Yaani mama unataka mimi nibebe hiyo ofa? Basi kweli binti Ada akaa anakumbuka. Ilikuwa ni siku moja binti Ada alikuwa jirani na mama yake anauzauza matunda mitaa hii. Basi kaa inakuja gari moja ya kifahari kinyama. Kwenye hii gari kuna mama mmoja hivi bonge moja la tajiri, jina lake anaitwa Dagana. Huwezi kuamini huyu tajiri Dagana akaa anampa ofa huyu binti Ada kwamba Ada atapewa naira milioni 50 kama atakubali kwenda kumfanyia moja kati ya mchongo huyu mama tajiri. Huyu mama yeye anataka binti wa kwenda kumzalia mtoto mjengoni kwake, lakini binti Ada akawa anagoma na anabishana kinoma na huyu mama tajiri kwamba binti Ada yeye hayuko tayari na hawezi kukubali kabisa huo ujinga. Mara ghafla mama yake na Ada akawa anasikia ya mabishano kati ya mtoto wake Ada pamoja na huyu tajiri. Mama yake na Ada akawa anakuja kwa huyu tajiri, basi akawa anasikia kwamba huyu tajiri Dagana anataka kumpa bonge moja la ofa mtoto wake Ada, lakini Ada akawa anagoma. Basi mama akawa anauliza shingapi? Huwezi kuamini huyu tajiri akawa anasema atampa naira milioni 50. Ha, lakini huyu mama yake na Ada, huwezi kuamini huyu mama ana tamaa ya pesa kinoma. Yaani mama yake na Ada akawa anasema huyu mama tajiri, sikia, kama utanipa naira milioni 50 mimi nitakupa binti yangu Ada, hata sasa hivi wewe nitakupa tu, nenda naye. Huwezi kuamini kwanza mama akawa anamwambia binti yake Ada aondoke ili mama azungumze na huyu tajiri. Basi mama akawa anasema sikia tajiri, mimi nitakupa binti yangu Ada naira milioni 50, we mimi nakuuzia huyu binti yangu Ada, hebu kwanza nipe namba tutawasiliana. Huwezi kuamini kweli huyu tajiri akawa anatoa namba na huyu mama yani pale pale akawa anampigia huyu tajiri Dagana kwamba ile watawasiliana. Yani mama yuko tayari kabisa kumuuza mtoto wake Ada, manake mama ana tamaa ya pesa hadi sio poa. Huwezi kuamini baadaye mama akawa anakuja kwa mtoto wake Ada, ile anamtukana tu mtoto wake, yani kwamba wewe eti unakataa ofa ya naira milioni 50, mimi nilikuwa nakuangalia tu, sasa mimi nitabeba hiyo naira milioni 50 na kwa huyo tajiri mimi nakwambia utaenda tu. Yani huwezi kuamini binti Ada akawa anashangaa, manake mama yake ana bonge moja la tamaa ya pesa. Na huyu binti Ada hapa kwenye kibanda cha kimaskini ambako anaishi, basi anaishi na huyu mdogo wake mmoja hivi, jina lake anaitwa Awele. Awele akawa anamwambia mama, mama kama dadangu Ada anagoma, sikia mimi nitaenda kujiuza kwa huyo tajiri Dagana, haijalishi huyo dada anataka nini, mama mimi niko tayari kama dada anagoma. Huwezi kuamini mdogo wake na Ada, huyu dada Awele mdogo mtu akawa anakubali kwamba yuko tayari kwenda kujiuza kwa huyo tajiri Dagana. Na huko upande wa pili kuna bonge moja la gari ya kifahari kaa inaingia hapa mjengoni. Basi kumbe ndio huyu binti Dagana tajiri. Huyu binti Dagana tajiri, huwezi kuamini huyu mama ni mtata kinoma. Ile kwanza anaingia hapa ndani, mlinzi akaa anamletea mkoba. Tajiri Dagana anampiga bonge moja la makofi mlinzi, unaambiwa.
Alafu tajiri Dagana akaa anakuja kusama hapa mjengoni. Hapa mjengoni tajiri Dagana anaishi na huyu mume wake. Huwezi kuamini tajiri Dagana anampelekesha mpaka mume wake ile anamgonga viganja tu. Yaani huyu mama tajiri Dagana, mama ana jeuri ya pesa hadi sio poa. Na huko ni upande wa pili kwa mama yake na Ada. Huwezi kuamini mama yake na Ada akaa anaandaa chakula. Na mama Ada basi akaa anamtuma huyu binti Ada aende akabebe maji ili waje wanawe wale chakula. Lakini baadaye binti Ada anarudi akawa anashangaa mama pamoja na mdogo wake Awele. Huwezi kuamini mama alikuwa anagonga msosi na ndio kwanza wanakaribia kumaliza. Yaani hawamjali kabisa huyu binti Ada. Maskini ya Mungu, binti Ada ile akaa analalamika kinoma, anaumia tu. Manake mama yake anamtesa kinoma binti Ada na ile anamnyanyasa ile mbaya. Basi mara ghafla mama akaa anapigiwa simu na yule tajiri Dagana. Tajiri Dagana akaa anamwambia mama binti yake na Ada kwamba tajiri Dagana anahitaji kuja kumtembelea mama yake na Ada ili wazungumze vizuri kuhusiana na biashara ambayo wamepanga. Huwezi kuamini huyu mama yake na Ada akaa anamwelekeza huyu tajiri kwamba njoo hapa mjengoni, sio mbali na yale mazingira ambayo siku zile tulikutana. Basi kweli bana, huku upande wa pili kwa huyu tajiri Dagana ile akaa anakamata gari na ile anaulizia ulizia mitaa mpaka baadaye akawa anakuja kufika hapa nyumbani kwa mama yake na Ada. Huwezi kuamini kweli huyu mama tajiri akaa anazungumza na mama yake na Ada kwamba unajua mama, mimi namhitaji kumnunua mtoto wako kwa sababu nahitaji aje kunizalia mtoto pale mjengoni, na mama nitakulipa takriban naira milioni 50. Mimi na shida tu ya binti yako, binti yako aje kunizalia mtoto pale mjengoni. Huwezi kuamini mama yake na Ada akaa anasema hamna shida, mbona mimi na binti yangu hapa yuko tayari, na binti yangu mmoja anaitwa Awele, huyu binti yuko tayari kabisa. Huwezi kuamini na Awele akaa anashangaa shangaa tu gari ya tajiri huyu mama Dagana huko nje. Mara ghafla dada Ada akaa anakuja ili anasema mama, hapana, huwezi kufanya hiyo biashara na huyu tajiri hebu aondoke. Ila huwezi kuamini binti Ada akaa anachezea bonge moja la kibao, yani mama yake na Ada. Basi mama yake na Ada anamtesa kinoma huyu binti Ada. Da, ile Ada akaa anashangaa tu, na mdogo wake na Ada binti Awele akaa anakuja kwamba dada, ona jinsi ambavyo tunaishi maisha magumu, halafu unataka mama akatae ofa ya naira milioni 50. Sikia dada, mimi mdogo wako Awele nitaenda, niko tayari kabisa kwenda kwa huyo mama Dagana tajiri ili tayari kabisa kwenda kuzaa mtoto. Ila huwezi kuamini dada Ada ile akaa anashangaa tu, yani mdogo wangu Awele amekubali hii ofa na hata hamjui kabisa huyo tajiri, sijui ataenda kumfanya nini huko mjengoni. Huwezi kuamini dada Ada ile akaa anashangaa tu, anaduaa. Siku ambayo inafuata mama yake na Ada ameshakamata mabegi na ile tayari kabisa anaenda kumpeleka binti yake Awele kwa yule mama tajiri Dagana, na ile mama akaa anapewa maagizo yote jinsi ya kufika pale nyumbani kwa tajiri. Ile mama anataka kuondoka, mara ghafla binti Ada akaa anakuja kwamba mama, hapana, mimi siwezi kuruhusu kaenda kumuuza mdogo wangu kwa tajiri. Mama hapana, mimi siwezi kukuruhusu kaenda kumuuza mdogo wangu Awele kwa huyo tajiri Dagana. Lakini huwezi kuamini mama akawa mkali kinoma kwa mtoto wake Ada. Kwanza ile mama akawa anampiga bonge moja la kibao Ada. Ile Ada anadondoka chini anazimia. Alafu mama anamwambia mtoto wake Awele, Awele hebu twende, si twende zetu, mwache Ada akiwa amedondoka hapo chini, si twende zetu. Da, huwezi kuamini binti Ada kaacha ile kadondoka hapa chini tu na hana msaada wote ule. Dada watu Ada kazimia na anakuja kuzinduka baadaye, mama kitambo kashasepa. Na mama anakamata gari ndio anakuja kuingia hapa mjengoni kwa tajiri Dagana. Huwezi kuamini mama akiwa na binti yake Awele, basi akawa anakuja kuzungumza na mlinzi hapa nje kwenye geti kwamba tumekuja kumtembelea tajiri Dagana hapa mjengoni. Basi kweli mlinzi akawa anaambiwa na bosi, embu waruhusu wa watu waingie hapa mjengoni. Kweli bana, mama akawa anaingia na mdogo wake Awele hapa mjengoni. Ile tayari kabisa mama anakuja kumuuza huyu binti yake Awele. Huwezi kuamini tajiri akawa anakuja kuwakaribisha hapa sebreni. Basi tajiri akawa anamwambia mama, yani mama, chochote kile ambacho unahitaji kunywa ni wewe tu, ukitaka waini, ukitaka champagne, vyote vipo hapa ndani. Lakini huwezi kuamini mama yake na Ada akawa anamwambia tajiri Dagana, tajiri Dagana, mimi nataka tu tuongee biashara. Huwezi kuamini kweli tajiri Dagana akawa anakuja kumtambulisha mshikaji kwamba mshikaji huyu ni mume wangu, ndiye ambaye tunaishi naye hapa mjengoni. Kwa hiyo mama, kuhusiana na naira milioni 50, wewe usijali, wewe utapata. Lakini kwa sasa hivi mama, nitakupa kwanza naira milioni 10, na binti yako Awele akishajifungua kama tunavyotaka, tayari akishamzaa mtoto, basi tutakupa naira milioni 40 ambazo zimebaki. Ha, huwezi kuamini kwanza mama ile akaa anadondoka chini kwamba unanifanyia utapeli, mbona ulisema utanipa naira zote milioni 50? Lakini utajiri akaa anasema usiwase, naira milioni 50 zote utapata, ila utapata kwanza milioni 10, na binti yako akishajifungua mtoto basi ndio tutakupa hizo naira milioni 40 ambazo zimebaki. Da, ila mama yake na Ada akawa mtata kinoma hapa ndani. Yani mama kama kuna namna hivi hataki kabisa kuelewa. Lakini baadaye mama akaa anaelewa na akaa anakuja kukabidhiwa chumba cha kulala hapa ndani.
Ha? Ile mama anaingia hapa ndani kwanza, anasema hapa mjengoni pana bonge moja la kitanda kizuri, halafu ni bonge moja la mchumba mzuri. Ile mama akaa anajirusha tu kitandani, unaambiwa. Kumbe mama yeye amekuja hapa mjengoni kumuuza huyu binti yake Awele, na sasa hivi ameambiwa kwanza atapewa naira milioni 10, alafu mtoto wake Awele akishajifungua basi mama atamaliziwa naira milioni 40. Yani mama ajali kabisa. Ye mama anachojali ni pesa tu, unaambiwa. Hajui hata binti yake atakuja kufanywa nini hapa mjengoni. Mama ye kichwa chake kinawaza pesa. Yani mama kiufupi yuko mwaka wa mbele. Mama anachojali ni pesa tu, unaambiwa. Huwezi kuamini, kwanza picha linaanza, mama ni vituko kinyama. Kwanza mama akaenda ananunua wembe, anasema mwanangu, sikia kwanza nikunyoe, manake usije kantia aibu kwa tajiri hapo ukuti hata hujanyoa mambo yako yale. Basi mama kwanza kaa anakamata kiwembe kwamba anataka kumnyoa huyu binti yake msitu, ili binti yake atakavyoenda kufanyiwa mchezo asije akatia aibu bure. Yani mama nikapagawa vibaya, unaambiwa. Huwezi kuamini, siku zikaendelea kusonga mbele. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, huyu dada Ada kaa naona hapana, yani mdogo wangu Awele ye umri wake ni mdogo tu na hawezi kwenda kubebeshwa mimba kwa huyu tajiri. Basi binti Ada kaa anakuja anagonga mlango hapa ndani, na ile tayari kabisa mlinzi akaa anamruhusu huyu dada aingie hapa ndani. Huwezi kuamini, dada Ada baada ya kuingia ndani, dada Ada akaa anakuja kubisha hapa ndani, anakuja kubishana huyu tajiri Dagana kwamba tajiri Dagana, hapana, hauwezi kumfanya mdogo wangu Awele eti aje kukusalia watoto hapa mjengoni na utamlipa naira milioni 50. Hapana, huwezi kumfanyia hivyo mdogo wangu Awele. Kwanza Awele bado ni mtoto mdogo. Ila huwezi kuamini utajiri Dagana akaa anaruhusu huyu binti akamatwe na atolewe nje ya geti. Huwezi kuamini, basi kweli dada akaa anakuja kukamatwa na anakuja kutolewa nje ya geti kabisa, unaambiwa. Ile Ada anatimliwa tu hapa mjengoni. Huwezi kuamini, na baadaye mama yake na Ada akaa anatoka hapa mjengoni anakuja hapa nje kwenye geti. Mama akaa anamwambia binti yake Ada, Ada, kuanzia leo mimi na wewe hatujuani, yani mimi si mama yako na kwanza fanya kama haunijui. Wewe unakuja kunizuia nisibebe hapa naira milioni 50 kama nani? Eti nimzuie mdogo wako asizae watoto? Uwe vipi? Yani huwezi kuamini, mama akaa anamkataa kabisa binti Ada kwamba hamjui. Na baadaye mama akaa anakuja kwa utajiri hapa ndani Dagana anaomba msamaha kwamba yule binti Ada mimi simjui kabisa, sio binti yangu. Kwa hiyo nyinyi msijali, nyinyi huyu binti Awele nyinyi mtamzalisha mtoto na mtamfanyia jinsi ambavyo mnataka. Yani nyinyi msijali, achana kabisa na yule binti sijui anajiita Ada, anasema mdogo wake hawezi kufanyiwa chochote kile. Yule binti Ada mimi simjui hata kidogo. Basi huyu tajiri Dagana akaa anasema poa, ile hamna shida. Na huku nje maskini ya Mungu kwenye geti, basi dada Ada akaa anasema hapana, hawezi kuondoka hapa kwenye geti, manake anajua kabisa mdogo wake Awele kule ndani kwa tajiri, mdogo wake Awele anafanyiwa tukio baya. Na huwezi kuamini mlinzi akaa anakamata vifurushi vya Ada anakuja kumtupia hapa nje kwamba Ada haruhusiwi kabisa kuingia pale mjengoni. Na binti Ada amekaa hapa nje kwenye geti anawaza tu, mdogo wake Awele anafanyiwa tukio baya kule ndani na bosi Dagana. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini siku ambayo inafuata, basi mama anaendelea kuishi hapa mjengoni kama vile kwake. Mama anaendelea kuishi na tajiri kwa sababu mama ile tayari ameshamuuza binti yake Awele kwa huyu tajiri. Leo mama mara ghafla akana kuja kupewa hii cheki ya benki, cheki ya naira milioni 10. Mama ile kashalipwa pesa yake ya mwanzo, na mtoto wake Awele akishajifungua basi mama atamaliziwa kiasi cha pesa ambacho kimebaki, hizo naira milioni 40 ambazo zimebaki. Na mama ile baada ya kupewa mkwanja, basi akana kuja kuzungumza na binti yake Awele kwamba Awele, mimi tayari nimeshalipwa naira milioni 10. Wamesema ukishajifungua mtoto watanimalizia naira milioni 40. Kwa sasa hivi binti yangu mimi naondoka, ukishajifungua tu mtoto mimi nitarudi hapa kubeba naira milioni 40 na nitakuja kukubeba na mtoto wangu pia. Kwa hiyo mtoto wangu Awele mimi naondoka. Huwezi kuamini mama anavyoondoka, mtoto wake na mama Ada huku nje kwenye geti anamwona mama ndio tayari ameshakamata pesa na mama anaondoka ameshamuuza tayari mdogo wake hapa ndani. Da, ile binti Ada maskini ya Mungu akawa anaumia tu. Binti Ada anaumia kinoma, manake anajua mdogo wake Awele ameshauzwa kwa tajiri. Masaa akaendelea kusonga mbele. Kumbe huyu mama tajiri Dagana, huyu mama ni bonge moja la muhuni. Dagana baada ya kumpa naira milioni 10 mama yake na Ada, huwezi kuamini tajiri Dagana akawa anawapigia simu wa majambazi kwamba nendeni mkamfuatilia huyu mama yake na Ada, alafu kamateni hizo pesa muibieni, John rudisheni pesa zangu naira milioni 10. Huwezi kuamini majambazi wakawa wanapewa oda na mama yake na Ada. Mama ya hajui kabisa. Mama huwezi kuamini akawa anakuja kurejea hapa kwenye kibanda chake ambacho anaishi. Mama anajua kabisa palipo ana naira milioni 10 unaambiwa. Huwezi kuamini kumbe majambazi tayari wameshapewa oda na huyu mama tajiri Dagana. Basi hao majambazi wakawa wanakuja kwa huyu mama yake na Ada, wakawa wanamtembezea bonge moja la kipigo. Unaambiwa walimtembezea mama kifinyo, unaambiwa walimtembezea mama kisago. Mama akawa anakuja kujikuta anaporwa hizo naira milioni 10. Mama anabakiwa kuwa hana kitu unaambiwa. Na hao majambazi kumbuka wametumwa na huyu tajiri Dagana. Kumbe huyu tajiri ni mtu wa michezo, na baadaye wakawa wanakuja kumkabidhi hizi pesa huyu tajiri. Yani kumbe tajiri Dagana ni mtu wa michezo adizio poa. Na Na binti Ada baadaye basi akaa anakuja kurejea kwa mama hapa kibandani, akaa anashangaa mbona mama hapa ndani yupo kimya kinoma, sijui mama kimemkuta nini. Lakini kwa mdogo wake na Ada udada Awele huko kwa tajiri, dada Awele anafurahia tu hapa mjengoni, manake mdogo mtu Awele yeye anajua atazalishwa tu mtoto hapa ndani kwa tajiri, na binti akishamzaa mtoto basi watalipwa hizo naira milioni 40 ambazo zimebaki. Huwezi kuamini kabinti Kawele kanafurahia tu hapa ndani kwa tajiri, kanaburudika tu, kanagonga misosi kwa huyu tajiri Dagana. Kumbe kabinti akajui huyu mama Dagana ni mama tajiri fulani hivi ana roho mbaya kama nini. Basi mama akana anamwambia binti baada ya kula chakula ajiandae na aende chumbani, na ile tayari kabisa ajiandae kwa ajili ya kubeba ujauzito, manake leo ndo itakuwa ni siku ya mechi. Huwezi kuamini kweli, baadaye binti akana kuja kuzama chumbani, kabinti Kawele kenye kanachekelea tu. Na baadaye basi akana kuja huyu mwamba fulani hivi kipande kimoja cha mtu, mwamba ndio anakuja kumgea mimba binti. Huwezi kuamini kweli, mwamba akaa anafanya mchezo na binti, na ikaa ni siku ambayo inafuata tajiri Dagana akaa anakuja kumuuliza binti Awele, Awele anajisikiaje? Huwezi kuamini Awele akaa anasema fresh tu, aliburudika manake yule mshikaji jana alikuwa mnyama sana, unaambiwa. Dada Awele anaendelea kuburudika tu hapa mjengoni, anafurahia. Mara ghafla leo Awele akiwa anatembea tembea akaa anashangaa anakuja kuvutwa huko chumbani, anavutwa na huyu binti mmoja. Huyu binti anakuja kujitambulisha anaitwa Sulia, na Sulia akaa anamuuliza wewe unaitwa nani? Na huyu dada akaa anasema mimi naitwa Awele. Na huyu binti Sulia akaa anamwambia Awele, Awele sikia, sisi wote ni waathirika hapa ndani, hawa watu ni matapeli, wamejifanya kama vile wamekulipa pesa ili uje hapa ndani uwazalie mtoto, lakini nikwambie ukishamzaa mtoto huyo mtoto wako hautawahi kumuona hapa ndani, mimi nakwambia. Na alafu hizo pesa ambazo mama yako amelipwa, hutoamini tukio baya ambalo mama yako atafanyiwa, na hizo pesa atanyang'anywa kabisa. Huwezi kuamini huyu binti Sulia akanaeleza kwamba mimi mwenyewe walinifanyia kama wewe hivyo hivyo, mimi mwenyewe ni mwathirika pia. Na binti akanasimulia kwamba niliingia hapa mjengoni, walisema watanilipa pesa ya kutosha nikishawazalia mtoto. Huwezi kuamini basi kweli huyu mwamba akanakuja analala na mimi, na mimi Sulia maskini nilikuwa naogopa kinoma na nilikuwa mdogo tu, lakini huwezi kuamini huyu mwamba akaa analala na mimi na ananipelekea moto wa dunia nzima. Basi siku ambayo inafuata mimi nikaa nalia tu, lakini bosi Dagana akaa anakuja akaa anasema usijali, ukishamzaa mtoto tutakupa pesa ya kutosha na utakuwa tajiri. Na binti Sulia akaa anaendelea kusimulia kwamba basi ikawa ni baada ya miezi 8 baadaye, ilivyofika mwezi wa 9, huwezi kuamini uchungu ukawa unanishika, na baadaye nikaa najifungua. Baada ya kujifungua, kumbe huyu mama tajiri Dagana yeye anamkamata mtoto ambaye amejifungua na anaenda kumuuza. Basi huwezi kuamini wakawa wanamkamata mtoto wangu na ile tayari kabisa wanaenda kumuuza, na ile pesa ambayo nilikuwa nadai, yani huwezi kuamini sijalipo hata 100, na nikaa naendelea kufungiwa hapa ndani, naambiwa kazi yangu itakuwa ni kuzaa watoto na huyu mama atakuwa anakamata watoto anawauza. Da, basi binti Suli akaa anaeleza hii kitu, binti Suli akiwa anaumia kinoma kwamba huwezi kuamini. Baadaye tena yule kidume akaa anakuja kulala na mimi ili tayari kabisa wanishikishe mimba ya mtoto wa pili. Na binti Suli anamweleza Awele kwamba Awele na wewe atakufanyia hivi hivi. Da, huwezi kuamini binti Awele ndo akaja kugundua kumbe utajiri Dagana si mtu mzuri. Na mara ghafla akiwa anaendelea kupiga stori, hiki kidume kake kimesikia mbona kama kuna watu wanazungumza huku ndani, kikaa kinakuja kufungua mlango kinaingia hapa ndani, lakini kwa bahati nzuri kidume kikawa hakioni kitu. Na huku upande wa pili kwa Ada, huwezi kuamini dada Ada na uchungu kinoma, manake mama baada ya kulipwa zile naira milioni 10, mama alikodiwa majambazi na mama akapigwa kinoma kauawa. Binti Ada amekaa hapa ndani akiwa na machungu tu, manake mama pesa zimemponza. Mama baada ya kulipwa hizo pesa mama kauawa, unaambiwa. Na kuna huyu mwamba mmoja ambaye alikuwa amekodiwa kama jambazi, akaa anakuja kuzungumza na Ada kwamba Ada, huwezi kuamini mama yako baada ya kulipwa naira milioni 10 na huyo tajiri Dagana, tajiri Dagana akaa anaenda kukodi majambazi, na baada ya kukodi hao majambazi basi akawa amewatuma waje kumbebea pesa mamako, na baada ya kumnyang'anya pesa mama yako, huwezi kuamini wakawa wanamtembezea mama yako bonge moja la kisago. Yani unaambia mama yako ukachezea vitasa, basi mpaka mama yako amepoteza maisha. Huu mchezo wote ameufanya huyu mama tajiri Dagana. Dagana kamlipa pesa mama yako, alafu amewatuma majambazi waje kumnyang'anya. Da, basi unaambiwa binti Ada ile akaa anaumia tu kwamba mama yote tamaa yake ya pesa imemponza, ona nimeshampoteza mpaka mama sasa. Yani binti Ada ile akawa anaumia tu, na binti Ada anawaza mdogo wake Awele kule kwa tajiri, sijui itakuwaje kule mjengoni. Huwezi kuamini binti Ada akaa anafunga safari mpaka hapa nje kwa tajiri. Binti Ada ile analia tu, anamtaka mdogo wake Awele huko ndani, manake anajua Awele atakuwa anafanyiwa tukio baya. Na huko ndani kwa binti Awele akiwa na binti Suli akawa anapanga watoroke hapa ndani, manake wanajua wataendelea kufanywa kama mashine za kuzalisha watoto na hawatalipwa chochote kile hapa ndani. Huwezi kuamini binti Sulia pamoja na Awele wakawa wanatoroka, ile wanatoka kisirisiri hapa ndani unaambiwa. Lakini ile wanapotoka tu mara ghafla huyu mama tajiri Dagana akawa anawafuma, na baada ya kuwafuma, huwezi kuamini tajiri Dagana kwanza akawa anawachezeshea bonge la makofi. Yani tajiri Dagana akawa Gonga bonge moja la viganja. Mnafikiri labda mnataka kutoroka, mnaenda wapi? Yaani mnafikiri mnakimbilia wapi? Mama akawa anawagonga hadi sio poa, unaambiwa. Na baadaye kila mmoja akawa anakuja kurejeshwa chumbani kwake. Binti Awele basi akawa anampigia simu Ada kwamba dada Ada, dada Ada, mimi hapa ndani napelekeshwa. Yaani kwamba dada, mimi hapa ndani nitafanywa kama vile mashine ya kuzalisha watoto. Dada, najuta kuja kwa huyu tajiri. Ningejua dada hata nisingekuja. Na huwezi kuamini dada akawa anampa taarifa mdogo wake kwamba mama naye ameshauawa na zile pesa ambazo alilipwa mama ameshanyang'anywa zote. Binti anavyozungumza na simu mara ghafla, huwezi kuamini tajiri Dagana akawa anakuja kumfuma hapa ndani. Binti Awele kumbe alikuwa anazungumza na dada yake Ada, na binti Awele akawa anampa taarifa dada, na dada akawa anampa taarifa mdogo wake kwamba tayari unajua mama ameshauawa. Da, na maskini ya Mungu binti Awele hapa ndani akawa analia. Binti akawa anaumia kinoma, manake mama yake tayari ameshauawa. Na huku upande wa nje kwa binti Ada, basi Ada akawa anapiga simu polisi, anakuja kueleza uovu ambayo huyu mama tajiri Dagana huwaga anafanya hapa ndani. Na huyu mama tajiri kama vile tayari akawa ameshasanuka hapa ndani, akawa anazungumza na mume wake hapa ndani kwamba unajua mume wangu, hapa ndani tutoroke, manake hapa ndani tayari nimeshagundua polisi inaweza kawa wanakuja kutukamata. Kwa hiyo hapa ndani mume wangu tuondoke, tukimbie, tutoroke. Huwezi kuamini tajiri Dagana hapa mjengoni ile tayari kabisa akawa anaandaa mabinti ili watoroke hapa mjengoni. Na ile tajiri Dagana anavotoka tu mlangoni anatoroka, mara ghafla polisi wakawa wanaingia. Na huyu tajiri Dagana huwezi kuamini akawa anakuja kunaswa na tajiri anakuja kwa chini ya ulinzi. Huyu dada tajiri Dagana akawa anakuja kukamatwa na polisi kwa makosa ya kufanya biashara haramu ya binadamu. Basi huwezi kuamini mama leo kikaa kinakuja kumlamba, na aliyopambana kuhakikisha kwamba huyu mama anakamatwa alikuwa ni huyu dada Ada, na dada Ada akawa anakuja kumpata mdogo wake. Dada Ada anafurahia tu kashampata mdogo wake Awele. Na huyu mama tajiri Dagana ileo kina mlamba unaambiwa, na biashara yake ya kukamata mabinti halafu anawazalisha watoto na anawauza. Basi mama tajiri Dagana ileo kikawa kina mlamba. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini binti Awele akawa analia tu akiwa na huyu dada Sulia, manake binti Awele ile tayari ameshampoteza mama. Basi huwezi kuamini binti Awele ile akawa analia tu, lakini dada yake Ada akawa anaendelea kumfariji mdogo wake kwamba mdogo wangu usijali, sisi tutaendelea kuishi pamoja kama familia. Basi huwezi kuamini hao watatu wakawa wanaendelea kufarijiana kwamba wataendelea kuishi pamoja kama familia, manake wamefanyiwa tukio baya kinoma unaambiwa. Lakini basi ile wakawa wanakumbatiana na wanafarijiana tu kwamba watakuwa wanaendelea kuishi pamoja kama familia. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Robotingwa, sisi tunakubali.
Robotingwa sisi tunakukubali. Unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega